Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana kwa Rushaynah. Baada ya Rushaynah kuwa ameweza kutaarifu umma rasmi kwamba bwana madili yameanza kupiga hodi katika maisha yake. Michongo imeanza kupiga hodi katika maisha yake. Wale wakina Dida, wakina Juma Lokole na wengine waliokuwa wanamcheka kwamba bwana atachezewa na ustaa utaisha bila kujua. Basi mdada huyu kumbe bwana ameprove wrong, kwamba bwana sio kweli, mwenyewe na akili mwenyewe pia na target zangu katika huu ustani ufanyie nini katika huu upepo ambao umenipata. Ameweza kupata dili na hajatuambia kwamba ni dili gani, lakini ameweza kuposti video ambayo ikionyesha tayari yuko na saini makaratasi kumwaga wino kuhusiana na mkataba wa kufanya hiyo kazi. So nadhani tuangalie hapa alafu tusome maoni ya watu hapa. Huyu akaja akasema wow jamani, congratulations my love, more winning honey. Mwingine akaja akasema kumekucha kumekucha, kwa sababu kwamba Rukia wa Cecilia kwamba Rukia aka Cecilia anasema MTP huyo nakupenda sana Rushaynah. Yakaja akasema kwamba I'm so happy for you my best. Rushaynah akaja akamwambia nakupenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Sukuma girl anasema no be shaken, life goes on. Tutarudi Shinyanga. Kwanza muulize ulikutana naye Shinyanga? He, utabaki hapa hapa Dar es Salaam. Ukitoka da basi labda unahamia New York Marekani ama vepe. Yakaja akasema kwamba yeye nimependa motion kwani kuachana shingapi? Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mitano tena kwako please. Yakaja akasema haumjui Rushaynah wewe, ni wa juu sana, hatingishwi. Yakaja akasema wanawake oye, tunaweza bila wanaume, piga kazi mama kwa raha zako mwenyewe. Da, hapa naona wanawake bwana. Yakaja akasema kwamba anasema dange tu, hana jeuri nyingine zaidi ya kudanga, alafu na kujipendekeza kwa konde, kumbe mshua hamtaki. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hawa walinzi wa nini jamani? Hawa walinzi wa nini jamani? Huyu akaja akasema ndo life alikuwa anaitaka hii, kwa sababu kwamba anaishi kama star na anaishi kwa mashaka sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo, hawa walinzi wapo kwa ajili ya kumrusha roho Manara, kwa sababu kwamba Haji hawezi tuma wahuni warushe mawe, walinzi wana vitambi. Du, mwingine pia akaja akasema kwamba bebi nipigie bwana tubonge. Huyo ni Dr. Kumbuka. Anamwambia Rushaynah, hebu naomba nipigie tubonge. Rushaynah akaja akasema nakupigia my love. Kwa sababu kwamba sio alhamdulillah, sema alhamdulillah, japo ni fake account. Hii ni original kabisa bwana. Kwa sababu kwamba wanayempa kiburi huyu ndo wanayempa Feitoto jeuri. Huyu akaja akasema kwamba I'm so happy for you mdogo wangu. Mwingine akaja akasema, Rushaynah akaja akamwambia kwamba nakupenda sana. Sasa kwamba he ndo nalindwa. Rushaynah akaja akasema naanza kuwa rich auntie. Nitakublock sasa hivi.
Yakaja akasema Tanzania sijaona mambo, Tanzania bado sijaona mambo mengi sana, ngojea nione mengine na log out. Kwa sasa kwamba Manara njoo huku, kagoma kurudi Shinyanga, afu anatembea na mabodyguard kwenye mji wako. Yakaja akasema kwamba muhimu Bugatti aliutumia mzigo no matter what. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kuvaa bado ni changamoto sana. Gigi aliongea sana kuhusu nywele pia. Huyu akaja akasema kwamba dini ipi dada? Okay. Kwa sababu kwamba watu mna matatizo sana, akili ni Mwingine akaja akasema looking so beautiful honey. RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba shukran sana habibi. Mwingine akaja akasema so happy for you sweetheart. RUSHAYNA akaja akamwambia thank you sweetheart. Mwingine akaja akasema Manara njoo uone huku, kwa sababu kwamba hongera sana bosi wangu. RUSHAYNA akaja akamwambia asante. Akaja akasema sasa wewe ni wa kutembea na walinzi kweli? Akaja akasema yani Bongo kuna watu na vituko kweli yani. Mwingine pia akaja akasema endelea kutuchapa fimbo sisi na machawa Wasafi. Akaja akasema riziki anagawa Mungu sio binadamu, eti urudi Shinyanga, yeye ndo alikuleta hapa mjini. Kwa sababu kwamba mwamba huyu hapa tete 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 tete, halafu hajakonda wala nini, yupo vile vile. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba naomba tuache kelele. Mwingine akaja akasema mlinzi ana kitambi jamani, namna hiyo atalinda kweli? Kwa sababu kwamba sema kuvaa tu ndo hujui. Anasema sasa ndo nguo gani hizo za kwenda dina? Yakaja akasema kwamba maisha lazima endelee na kupenda sana, hakuna kurudi nyuma. RUSHAYNA akaja akaweka love. Mwingine akaja akasema kiki zimeanza jamani, kwa sababu kwamba huyo ndo yule Banks aliyezungumziwa na Haji Manara nini? Huyo akaja akasema kwamba go baby girl. RUSHAYNA akaja akamwambia yes my love, I love you. Kwa sababu kwamba mbona kawaida sana hii, bodyguard wa kazi gani sasa hapo? Kwa sababu kwamba du Bongo sasa hivi ukiachika na star na wewe unakuwa star. Anasema haki ya Mungu Bongo sihami. Mwingine akaja akasema go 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 baby girl. RUSHAYNA akamwambia love you. Kwa sababu kwamba sasa huyo bodyguard wa nini jamani ka? Kwa sababu kwamba pambana mwaya, songa mbele, unaweza na unaweza tena, go girl. Kwa sababu kwamba kiki za kipuzi sana, ila zitakazoumia ni sehemu za siri. Kwa sababu kwamba sehemu za siri zinahusikaje tu zinahusikaje sasa hapo? Umemuona kaingia guest, mtu aache kusaini madili na kupiga hela, wewe unaanza kuwaza ngono, unafikiri kila mtu ni malaya. Anasema maumivu yakizidi futa Instagram. Anasema mambo ndo kwanza yanaanza, utachoka mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba anasema mabankusa wenyewe wana vitambi, mabankusa mchongo hao. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa RUSHAYNA. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, zida pita naona subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.